Uvira hakuna wa comédien. Ukisema nje mimi nitakwambia.
Kwa nini kusio wa comedy wengine?
Ha?
Yeah.
Hapana, mtu leo alitiwa jina moya, kesho anakuwa ingine, kesho ingine. Juu we sasa ikufaidishe nini we mwenye utafanya hii kazi?
Hiyo ni maamuzi yake binafsi.
Hapana.
Si unajua kwamba mtu analenga kitu fulani katika
Na hiyo sasa ndio inachukulia inatuma ukose kushirikisha hapa kunyumba.
Kwa jina. Mtazamaji wa MWKTV, mimi ni Spito Jalas mbele ya kamera. E bana, katika kipindi chetu nakukaribisha ili kufuata mambo mengi ambayo ninakuandalia katika siku ya leo. Hii ni Today Now ambayo bana, kuna mambo mengi ambayo tutapiga nawe katika siku ya leo ambapo nitakaribisha mgeni wetu ili tupige mawili matatu. E bana, mgeni wetu karibu.
Asante.
Yeah, habari za saizi?
Salama.
E bana, fresh.
Kwema.
Habari za saizi?
Salama za kwako.
Nzuri tu kidogo. Habari za miaka, watoto nini?
Miaka inaenda bien.
Oh. E bana, ikiwa mgeni wetu katika mara ya kwanza ndani ya mjengo wetu, huenda ungejitambulisha watu waelewe wewe ni nani ambaye umekuja katika kipindi chetu cha Today Now siku ya leo.
Mi ni MWENYEBYAKE comedien.
Comedy. Kazi hii ya comedy umeanza lini?
Ni depuis wakati ya corona mu 2020. Ndo nimeanza kazi ya comedy.
Kitu gani ambacho kilikupelekea kwamba na mimi ukawa na tamaa katika moyo wako kwamba nataka kuanzisha hii kazi ya comedy?
Justement kwanza kenye kilituma ni fait comedy ni mi kwanza nilikuwa fan wa comedy sana.
Okay.
Nilikuwa napenda comedy sana. Na ilifikia ile wakati ya corona watu wa mingi wako kimya, hakuna mwiko nafanya makazi, ndio ikabidi nife comedy.
Yeah.
Nikajiingiza sasa musana yenyewe.
Tuanze hapo kidogo. Kipindi ambapo uliamua kwamba hivi naanza wakati wa COVID na ulijijuaje kwamba hiki kipaji ninacho na ukaamua kufikia hapa kujaribu kazi hii?
Inafatana na entourage yenye uko nayo.
Yeah.
Entourage ndo inatuma mutu ufe kitu. Unaweza kuwa na marafiki wanakuambia, mbona wewe unafanya vya hivi hivi, sasa jua nini usivifanye ikuwe comedy au usianze cheza ma comedy vya vile. Ndio ikatuma na mimi nianze fasa ma comedy.
Kuhusiana na kazi ya comedy, watu wengi sana huishikilia tofauti mtu anapokuwa akijikita katika kazi hizo. Haujawahi kukutana na changamoto zozote za kutokuwa mwaminifu katika kazi yako nini vitu kama hivyo?
Uaminifu kufasi gani kwanza?
Wanaonyesha kwamba mtu ambaye anajihusisha na comedy ni mtu ambaye labda anatumia madawa ya kulevya, haenezi, hana msimamo katika maisha.
Anachanganyikiwa.
Swala hilo halijawahi kukutana?
Maneno haikusagi, batakutukana wa mengi kukuwazia vya huko, ule anavutaga analewaga vya vile, kumbe ufanya hata kitu kwako mulokole. Maneno haikosagi. Wewe ukifaa kitu juu ukwepe maneno au unafaa kitu ase mimi sitapata maneno, donc aufai kitu. Kama uko mkitu maneno itakukuta ya mzuri na ya mubaya. Vyote vitakufuata.
Katika kazi yako ulivyoanza, ni kitu gani ambacho uliona kwamba kizuizi kidogo, kwa sababu pindi hizo ambazo umesema kwamba umeanza kazi ya comedy, ni kipindi ambacho watu walikuwa, baadhi ya nchi nyingine zilikuwa zimefungia watu makazi, mikusanyiko hizi. Ni kitu gani ambacho uliona kwamba hichi ni kigumu zaidi katika uanzishaji wako wa kazi hii?
Hakuna kile kilikuwa kigumu juu kila watu walikuwa hapo libre, kila mtu iko inaingia mu internet.
Oh.
Wakati ya corona wakufunga connexion. Connexion zilikuwa wazi, watu walikuwa mu internet.
Yeah. Okay.
Kwanza ndio ilikuwa kazi. Auko mu Facebook, auko mu WhatsApp, auko mu YouTube, Instagram, pale uko mgonjwa. Donc mtu alikuwa anashinda munyumba unakula na uko en ligne.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na matokeo ambayo unayoyaona kwa wakati huu ambapo tayari tunahesabu kama miaka 2 na zaidi ya miaka 3.
Tatu, miaka 3.
Ipi matokeo ambayo unaona katika kazi yako ya
Matokeo mafanikio au ku
matokeo jinsi ambavyo watu wanaitikia kazi zako na unapolinganisha ulivyoanza na wakati huu ambao upo?
Matokeo ni ya mingi, kuko banakupatia courage na wewe banakutukana, ubra ajuagi kitu. O aweze kitu, kisha après pale tu waweze kitu, mais wewe ndio uko pale numéro 1 mu ville. Wewe ndio una présenter ville. Sasa unashindwa elewa. Sasa hapa kutokujua iko wapi? Mais kuko beba banafurahia na beba banachukia. Wale beba banachukia nao banakubrand. Unakuwa mtu tu mkubwa pale pale.
Okay. Tangu ulipoanza katika kazi zako za comedy, uliwahi kufikiria kushirikisha baadhi ya comedian wako wenzako ambao ili kufanya nao kutoa nao kufanyia nao kazi pamoja?
Hiyo inakuwa mpango ya kila msanii, mwangali natoka na mwangali naanza na mwenyewe iko mu art yenyewe. Juu anapendaka ashirikishe wakubwa juu apande level kidogo. Apande level tena. Sasa tatizo ni pale unatafuta ufe collaboration na wengine watu, wale watu wanakukwepa. Si baisha kuwa na jina kuzidia juu wapate mpaka franga. Wanakukwepa vya vile unaachana nao. Wewe unajipiganisha na wewe upate jina juu kesho na wewe wakuye kulomba.
Inaonyesha kwamba kwa hizi za ndani collaboration hauna collaboration za wasanii wenzako wana
hapa ndani. Hapa Uvira hakuna comedy. Hakuna ba comedy asiwe unaweza shirikisha. Utashirikisha Kicheche wa Kongo au kamba mbili. Uvira hakuna ba comedy. Ukisema nje mimi nitakwambia.
Kwa nini kusio wa comedy wengine?
Hapana, mtu leo alitiwa jina moya, kesho anakuwa ingine, kesho ingine. Juu we sasa ikufaidishe nini we mwenye utafanya hii kazi?
Hiyo ni maamuzi yake binafsi. Si unajua kwamba mtu analenga kitu fulani katika
Na hiyo sasa ndio inachukulia inatuma ukose kushirikisha hapa kunyumba.
Kwa jina, mabadiliko ya jina.
Unaangalia kwanza Huyo ana position. Ndo tatizo hilo.
Okay, niambie kwa sababu unasema kwamba unatizama watu ambao wako nje na hapa hakuna comedy.
Comedy iko juu, mimi niko hako.
Wewe
Hakuna ba comedy wewe napaswa shirikisha. Mais comedy iko hapo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa makomedia wote ambao wako hapa mjini, wewe ndio namba moja ambao unashikilia hapa.
Ah? Namba moja. Hapana, mimi siwezi sema mimi ndo namba moja. Mais batu wako naona. Mimi siwezi sema mimi ndo namba moja, lakini batu wako naona kazi.
Na watu wanakwambia.
Na trading zinaenda.
Kwa hiyo kwa upande wako binafsi wewe unajishikilia kama namba ngapi?
Hapana, upande wangu.
Yeah, kulingana na jinsi ambavyo watu wanaitikia kazi zako nini?
Mimi sina numéro. Kwanza nilikwambia hapa hakuna wakomedi wa kushirikisha. Nikisema vile déjà na déterminé.
Sawa, wanazungumza kwamba kazi za Uvira kama hizi hazilipi.
Zinalipa.
Hilo swala unaweza kutuambia?
Zinalipa. Si mimi nilitoka Burundi nikifanya interview. Sasa ningetoka kule bila transport nini?
Kuna hali za safari za mtu binafsi.
Mwenye anasema hazilipi donc hayaona kitu. Na hayafaa kitu. Zinalipa, hakuna kazi yenye hailipi.
Sasa kwa mtu ambaye labda ana tamaa ya kuwa naye katika kazi ya comedy na anaogopa kwa sababu wengi wanasema kwamba hazilipi, wewe unaweza ukamshauriaje kuhusiana na hilo ili naye apate njia ya kupenya? Kwa sababu wale ambao wametangulia lazima tayari wameshafahamu hii ni njia halisi ya maalum ambayo tunakuwa tunapata mafanikio.
Keme naweza shauria mwenyewe anataanza akiangalia ile aseo azilipi, donc aache. Juu kazi hauwezi anza kazi na upate pale pale. Kila kazi inalomba kupambana, uwekeze juu upate kesho. Akiwekeza atapata, kama awekeze atabakia vile vile azilipi.
Umetaja kwamba umetoka Bujumbura kwa ajili ya interview, sawa? Inamaanisha kwamba makazi yako yako wapi?
Mie kwa sasa naishi Bujumbura.
Bujumbura. Kazi ndo ilikufanya ikuhamishe sehemu au ni maisha kawaida?
Hapana, sio kazi. Kazi haiwezi tuma mtu abakie kule sha manyumba, kulipa nyumba Burundi, kukula na niko kule masomo. Kisha napambana na kazi. Atupate ase tunapata ile ya kusema tutalipa nyumba, tunauza bunga, vitu viko bei Burundi. Tunapata ile kidogo tu ya transport nini, sabuni, unauza nguo, unapendeza basi.
Vipi, una kundi lako maalum la wao waigizaji?
Mie nafanya na ba bro nyuma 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 ningali huku ko ba bro beni nilikuwa nabo. Tukafanya nabo kazi bikaipita. Mais sai Burundi niko na mtu mwe nafanya naye kazi kamikazi, tunafanya naye kazi. Tuko bawili.
Na mwingine bro mwana tusaidiaka pembeni pembeni.
Ni nini ambacho kilisababisha kwamba uanze na hawa kisha uanze na hawa au wengine kwa kubadili? Kulikuwa na changamoto vipi?
Tatizo ni ile utakutanisha huko nafaa na mtu yeye angali nasoma. Wewe unamaliza, yeye angali nasoma.
No.
Sasa simeni ilibidi niende Burundi tena kwenda ongeza masomo. Ye iko Uvira, itaanza lomba aanze enda Burundi, tunafaa kazi narudia. Et pourtant que uko kazi zee zinafanyikaga za direct. Oh, tufanye promotion ya kitu fulani. Au utamtumia transport ase akui. Ndio ikanilomba nikale chini nitafute mtu mwenye nitaanza faa naye kule Burundi.
Okay, ukiwa Burundi kuna jitihada gani ambazo uliona kwamba makomedi wa kule wanakuwa wanazofanya na tofauti na hizi ambazo zinafanyika, kwa sababu umesema kwamba kuna baadhi ya wakichicho wa Kongo, watu ambao hawaoni kama ni makomedi ambao unaweza ukawazungumzia katika nani. Sasa umeonaje kule tofauti ambao upo ukiwa kama mwakilishi namba moja katika Uvira?
Na Burundi hakuna comedie. Burundi hakuna comedie. Kama uko comedie ni ya pale pale Burundi.
Kivipi? Kivipi?
Ukisema comedie kubwa ni ile ya nje. Ndo kazi kubwa. Burundi ni pale pale. Sasa ukiniuliza se comedie wa kwanza Burundi ni nani, siwezi kuambia juu simjue. Unaona? Burundi nako hakuna comedie ya nguvu.
Kule tunapata kuna watu wengi sana kule akina Gasore na kuna wengi wengi kibao.
Bagasore wako ni pale pale Burundi, ushabasikia ingine fasi wapi?
Sasa tofauti
Hapa Uvira ushafata Gasore.
Tunazungumza tofauti jinsi jitihada zao wanazozifanya katika kazi na hizi ambazo nyinyi mnafanya huko.
Utofauti. Si abafuatiliaga, siwezi jua tofauti wao.
Ina maana katika maisha ya Burundi haujawahi kushughulika na watu ambao huenda wanafanya kazi kama hizi za kwako?
Siwafuatiliaga. Si abafuatiliaga. Sema tu mie nafuatiliaga ba Tanzania na huku Kongo kidogo, Mabukavu, Goma vya kwenda kule. Me pale Burundi siafuatiliaga. Juu ba pale ni ba pale pale tu Burundi.
Sasa mwenye byako kidogo unataka kunichanganya. Umezungumza kwamba Uvira hakuna wa comedy ambao wanaweza kuwepo.
Hakuna.
Ikifikia swala la Burundi, sehemu ambako kwa sasa hivi ndio makazi yako, hamna. Sasa unataka kutuaminisheje kuhusiana na kazi yako binafsi?
Mie kazi yangu
Ya comedy, Sababu unapotuaminishia kwamba Uvira kuna comedy na
Ya comedy. Na ya Uvira hakuna. Basi Uvira kwa comedy ajabu.
Sasa mwakilishi
Tunapambana tu. Lakini hakuya kwa comedy ya kukaza hapa.
Oh,
Sie wote na Burundi ni pamoja. Juu ya Uvira ni hapa hapa Uvira na Burundi ni pale pale Burundi. Sie wote ni hivi.
Ni kitu gani ambacho kinachokufanya kwamba uaminishi kwamba hamjawa na uwezo wa kutoboa hapa?
Hatuyaenda nje.
Tatizo ni nini?
Ushasikia mtu wa Tanzania na oh, Uvira uko comedy. Kwanza uko interview yenyewe nilifataka umwa bro anasema ase Kongo hakuna comedy. Ula alichanga Kongo. Putake Kongo uko ba comedy ba nguvu. Au tatizo yake ni Kifaransa ndo kilimsumbuaga. Vya vile.
Sasa tatizo ni nini?
Tatizo? Sijui tatizo.
Hujui tatizo. Yaani hivi unapokuwa unatumia unaigiza au hauna matumaini yoyote ya kusema kwamba utasonga mbele kwa sababu ya hakuna tatizo, haujui tatizo ambalo lipo ili kufanya kwamba hii tasnia ya uigizaji iendelee mbele?
Ile haiwezi kosa. Kila mtu kama iko nafaa kazi anafanya kazi juu aende. Aende mbele. Keneza sema tu tatizo huku kwetu sie hatuwekezi. Mtu anapambana tu kivyake vyake, unapata ako ka 10,000 unapenda ufe video. Sasa huko watu beba ko napata banawekeza hata ma $500 ma $1000 juu afanye comedy tu ya 13 minutes, na ile comedy kitoka inaenda.
Kwa hiyo unataka kumaanisha umaanishie watazamaji au mashabiki wako kwamba unafanya kazi lakini hauna na matumaini yoyote ya kutoka hatua moja au kwenda hatua nyingine.
Matumaini ya kutoka ipo, tatizo si ya kuwa na franga za kujibrendi kabisa kieleweki.
So umesema kwamba tayari inalipa.
Inalipa basi. Inalipa lakini hailipi. Nilikwambia hivi, comedy inalipa lakini hailipi ase utalipa nyumba au utauza bunga. Pale nikakuonesha inalipa tu nguo, sabuni, vya vile. Hayalipa sio unaweza gharamia video ya $500 au ya 200, hata ya 100 hakuna.
Mbona unachanganya kidogo watazamaji wetu?
Hapana, mimi nakwambia kweli. Inalipa, unapata ka $5, ka $10, ka $20, ka promotion utapatia director kufanyie video ya $20 juu iko ai matope tu. Atatwanga mchele.
Unazozifanya wewe unatumia kamera gani? Au ni hizi za simu unazotumia?
Kamera. Kwa sai donc ma 2021 ndo nilikuwa nafanya Bya kamera.
za simu.
Kamera naambia Bovike pale tunafaa video. Na ndo nilikuwa najifocus sana ku kamera. Lakini sasa ni simu iPhone 12 nafaa video kinaenda vile.
Ndio kinaenda.
Kinaeleweka.
Yaani hivyo hakuna gharama yoyote.
Hakuna gharama, kusimu utafaa gharama. Ni wewe gharama yako uliuza simu basi.
Yeah. Okay, tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo unavyofanya kazi vipi, uko chini ya management au vipi?
Mimi kwa sasa sina management. Sina management. Najibeba tu mie peke. Me kukionekana wa kunibeba tunaendana naye.
Vipi?
Kama atakubaliana na vigezo vyangu.
Vigezo vyako. Vipi wewe unasema kwamba ni namba moja Uvira comedian. Sasa ni kitu gani ambacho unaona kwamba mpaka kusijitokeze mtu wa kukushika mkono, hili tatizo unaliona liko wapi?
Kwanza hapa Uvira kwanza sie wote tunafaa kazi. Me hakuna mwiko na management ya hapa. Kila mtu iko na management ni za nje. Na kama ni ba hapa ba farse. Bote wanakuya, oh petit nini maneno mingi sa. Kitu ya miezi 6 mnafaa kazi moja. Tena ile kazi ya ovyo. Donc mpaka ba nje waone kazi ndo ba kusapoti na ndo inakuwa support kubwa. Bale ba hapa tushawapata sana, bashakuya sana na hakuna be bashafanya. Na ndo maana nishaamua kujiwa tu mie peke.
Hivi mtu anayetutizama akitaka kumtafuta Mwenye Byake aone kazi zako atazipatia sehemu gani na wapi?
Mie niko Instagram, Facebook, TikTok na YouTube.
Na YouTube.
Me kwa sasa YouTube siposti ma video. Juu kule inahitajika ufanye kitu na kieleweke. Me ma Instagram, Facebook, TikTok unaposti tu ka video ka 12 minutes kanaenda. Na unapiga like kweli kweli.
Majina ni yale yale.
Mwenye Byake tu.
Okay. Vipi, tuambie shemeji ikoje?
Shemeji iko salama.
Una mke mpenzi?
Mimi sina mke. Mke ni wa ndani. Mimi ningali nasoma. Mimi niko na mpenzi.
Una mpenzi.
Na mpenzi kabisa. Bana mke wako nanitafuta, Wakai pembeni niko na mpenzi na tunapendana.
Namba ngapi? Yeah.
Namba Mpenzi ni manamba.
ngapi?
Sio kiatu.
Inategemeana.
Mpenzi ni namba.
Kuna watu ambao Tunaweka namba tu hapo.
Ni umoya tu. Namba ngapi? Hapana, sio kiatu. Ni umoya tu.
Kwa ustaa wako?
Kukua fidèle hailobi mpaka ustaa. Fidèle ni kitu kwanza yenye mtu anazaliwa nayo. Ni kitu yenye iko ndani. Mimi niko na umoya na narizika naye.
Okay, unaweza ukatuambiaje kuambiaje watazamaji na mashabiki wako ambao wanakutazama kwa wakati wa leo katika kipindi hichi chetu cha Today Naye ambacho kinachozungumzia masuala mengi sana ya tasnia ya muziki na filamu?
Kwanza nitaambia mashabiki zangu beba wananifuatilia. Baendelee tu kunifuatilia na kuambia wengine batufuatilie. Na beba kuna tutazama kama uya jiabonner ku page yangu au ku chaîne yangu yote ile, unaweza nitafuta kujina ya Mwenye Byake.
Okay. Okay, mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo unapoendelea kututizama wakati wote. Bana, tumepiga mawili matatu na bwana Mwenye Byake ambaye ni comedy wa kwanza kutokana na jinsi ambavyo anavyojidai na kusema kwamba yeye ndo anachukua nafasi ya kwanza bana katika mji wa Uvira. Hakuna comedian mwingine ambaye. Kwa hiyo Umeona mengi na umesikia mengi ambayo amezungumza mchizi.
Bongo.
Mimi ni Spito Jalas katika kipindi hichi cha Today Now. Endelea kufuatilia, usikose kulike, kusubscribe na kucomment pale. Hii ni MWK TV. Ciao.